Mtazamaji wa Simamia TV, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Simamia TV. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika, na nyuma yangu ukitazama hivi kuna watu wanapanga panga kete kwa ajili ya kuanza mchezo wa pool table, na sisi tumekuja hapa tutadhamini mchezo mmoja tu ambao utachezwa hapa na mshindi ataondoka na zawadi ya shilingi 5,000. Na kipindi hiki ni Simamia Tamu. Kwa hiyo katika siku ya leo mshindi ataondoka na hiyo buku 5. Kwa hiyo twende zetu ushuhudie mchezo utakavyochezwa, lakini pia mtu atakavyoondoka na buku 5 zake.
Hapa wangapi?
Emili, Yusufu, Kubwayo, Swaibu.
Wanne, watatu.
Hata Gerard yuko Yanga, huyo hapa.
Mimi wanne.
Wanne.
Tuko wanne.
Kwa hiyo anaanza brother hapa.
Ndio Simba.
Oya, wa kwanza nani hapo? Ngoja tusikilize majina maana tuenda majina.
Yupo kule
Andika majina.
Wa
Kuna mtu
anayeandika.
kwanza nani?
anaandika.
Weka keti hapo.
Wewe unabidi ukae na jamaa mwandikaji.
Akae na mwandikaji hapa.
Wewe kwenye alama unakuwa unajua.
Jione vizuri.
Mwandikie namba 9 hiyo.
Mimi ni ngapi hapo?
Namba 9.
Namba 9.
Anafuata nani hapo sasa?
Anapata watatu.
Kete
Yusufu cheza.
Yeah, matara yatwaye.
Master.
Anayefuata.
Yusufu ngapi hapo?
Bwana twende.
Anayefuata
Bwana uko
ngapi bwana?
Hamna nipata faida hapo. Wangapi hapo?
Pointi 9. Ana pointi ngapi? Wote 9 9. Hapa
Nasema nakuja kwa mbele, nilikuwa kwenye foleni.
Dogo kama uchezi sogea tu.
Chiku, sogea wewe, nafasi yako si imeisha. Ukiona story.
Bwana Emi ni ngapi hapo? Ana pointi 9 hiyo hiyo. Bado 9.
Haujanikataa sema huyo kafupi ananificha. Kucheza
Mzee baba sikufichi. Mbona kubwana inalifanya?
kuficha. Kufiche angalau white ije ukaa hapa.
Tumia akili, tumia akili kete siwezi kuikosa hii.
Huyo
Hapo iende fly.
angalau zimepungua, una 19 hapo.
18.
19 18 kumebaki nazo.
18.
17 18.
Enda.
Mtazamaji wa Simamia TV, hapa niko na Bwana Emil ambaye ndo ameshinda katika mchezo ambao umekuwa umedhaminiwa na Simamia TV, ambapo tunamkabidhi zawadi yake. Lakini Bwana Emil, hongera kwanza kwa ushindi.
Shukrani sana.
Hivi ni nini siri ya ushindi wako?
Na siri ya ushindi wangu namshukuru Mungu ni kiwango pia. Nimejifunza muda mrefu.
Na pengine umeshinda kwa pointi ngapi?
Nimeshinda kwa pointi 50. Mwenzangu alikuwa na pointi 25. Kwa hiyo mimi mwenye pointi 50 nikawa nimemfunga.
I say kipande kirefu sana. Na pengine labda una muda gani tangu umeanza kucheza pool table?
Nimejifunza, nimeanza kucheza pool table tangia nikiwa nina kama miaka 11 hivi nikiwa nacheza mchezo huu.
Na sasa hivi ni miaka mingapi imepita?
Miaka 11.
Miaka 11 imepita.
Ndio.
Na pengine labda sasa kilichokuvutia ujifunze kucheza pool table ilikuwa ni nini hasa?
Kiukweli namshukuru Mungu, mimi kilichonifanya nijifunze kucheza pool table sikuwa na starehe yoyote ile. Ya, pombe nilikuwa sinywi mpaka sasa. Kwa hiyo nilijifunza kucheza pool table, nikaa master pool. Nilivyokuwa master pool nikaa najua, nikaa nimejifunza kucheza pool table nikalifahamu.
Hivi ili mtu awe master pool anaangalia vigezo gani hasa?
Ya, vigezo vya master pool natakiwa unajua kuandika angalau majina ya wale watu wanaocheza. Kidogo ukiwa unajua majina ya wale watu wanaocheza, kama unajua kuandika, ya wewe ndo unakuwa master pool.
Tumeona kwenye mchezo wenu mlikuwa mnacheza watatu. Mchezo huu tunaona kwa mfano kama mpira, wachezaji labda 11 wanakuwa hapo katikati ya uwanja.
Lakini tumeona nyinyi mnacheza watatu. Je, mchezo huu una accommodate wachezaji wangapi?
Mchezo huo hauna wachezaji yani maalum. Yani mchezo huu unaweza ukacheza mkiwa watu 10, 15, watano, wawili, yani wote wale yani. Kiasi kwamba yule atakayemzidi pointi mwenzake ndiye anayeruhusiwa, ndo anayekuwa mshindi.
Kwa maana hiyo hakuna cha timu wala nini, ila yule anayepata pointi nyingi zaidi basi anaondoka na ushindi wake.
Ya ndo anaondoka na ushindi wake.
Na tunaona mchezo huu umesema kwamba kutokana na kwamba wewe hukuwa na starehe ya pombe, bangi na vitu vingine kama hivyo, kuna vijana wenzako ambao muda kama huu wa jioni wanautumia kunywa pombe, wanautumia kuvuta bangi, wanautumia kukaba na kufanya mengine maovu. Una neno gani la kuambia?
Kiukweli mimi kama wapo wa namna hiyo ningewaomba tu wajifunze mchezo kama huu. Kidogo akishajua mchezo kama wanaweza wakakaa hapa. Kidogo watoto ambao tunawakataza ni watoto ambao hawana umri wa chini ya 18. Huwa hao ndo tunawafukuza mazingira haya.
Wakiwa chini ya umri miaka 18 manake hawaruhusiwi.
Yaani hawaruhusiwi kabisa yani.
Kwa nini hawaruhusiwi?
Au tunawakataza kwa sababu hisi huu mchezo tunacheza mara nyingi hizo inawezekana kuwa ni ruza ambao unakuwa ni wa bure. Inawezekana labda sisi tunakuwa tunabadilishana hela, una 500 unacheza na mwenzako. Kwa hiyo yule anayekuwa mshindi kama ni 1000, 2000 anachukua. Kwa hiyo wale ambao kidogo hawajafikisha umri wa miaka 18 tunawafukuza kwa sababu wale wanakuwa hawajafikisha umri wa kutafuta pesa. Kwa hiyo na sisi tunafanya hivyo kwa sababu sisi ni watafutaji, wengine wanafanya kazi. Kwa hiyo kama ukiwa na 1000 unataka ujiburudishe kidogo, ujue kwamba wewe unaweza ukacheza mchezo huo na ukashinda na ukapata zaidi ya pale.
Labda kwa kumalizia malizia, pengine tuambie sheria za mchezo huu huwa ni zipi hasa?
Sheria za mchezo huu, unaweza ukacheza mchezo huu unapodumbukiza kete moja unaandikiwa point. Unavodumbukiza kete na white yake nyeupe ile, yani hapo ni flash, kiasi kwamba uandikiwi faida wala loss. Ile inaandikiwa flash ile, yani inazungushiwa. Lakini ukicheza kete hiyo ikaingia white ikaruka, pia ni flash. Au ukicheza white ikaruka kete kabaki, unaandikiwa loss, kiasi kwamba umepunguziwa point. Kwa hiyo unapokula kete moja kama ni 15 umepata loss ya 10, hapo unabaki na point 5.
Na pengine sasa zile hesabu mnazipataje? Maana tumeona umeshinda kwenye ushindi wa 50 kama sikosei ulisema. Mnahesabu vipi sasa zile hesabu kwamba hapa amepata labda 3, amepata 10, amepata 20, amepata ngapi?
Yaani hapo point hizo unaandikiwa, unapozihesabu wanahesabu, wanatoa loss ulizonazo na point ulizonazo. Kwa hiyo wanajumulisha zile point na loss, wanaangalia je, una loss kubwa au una point kubwa. Unapokuwa na point kubwa ndipo unapochukua pesa. Lakini kama una loss kubwa ina maana pesa anachukua mwenye point.
Sasa zile point kuzipata kwamba hapa unavocheza kwenye labda ile round ambayo umecheza umepata max fulani, yani zile max mnazihesabu kwa mfumo gani, kwa kuzingatia kitu gani hasa? Kwa sababu tunaona mna kete hapo, sijajua zinakuwa ngapi, utatuambia zipo ngapi, lakini pia unavozigonga vile kwamba zinakujaziaje point.
Yaani kete unavyozicheza, ukicheza namba 9, yani tunaanza na namba 9. Ina maana kete zipo 9. Tunazoziweka sisi wenyewe hapo. Zipo 9. Unapokula point 9 unaandikiwa 9 kama 9. Unapokula 10 unaandikiwa kama 10. Kwa hiyo zile pointi kule zinaendelea kuhesabika. Ina maana kete ambazo zina utofauti ni kete ambayo imeandikwa 2 na hiyo iliyoandikwa 1. Kwa hiyo iliyoandikwa 1 inahesabika kama point 16, iliyoandikwa 2 inahesabiwa kama point 17. Kwa hiyo unapokula kete moja ambayo imeandikwa 1, hiyo ni 16 umekula. Kwa hiyo inajumlishwa kwenye point ulizokula. Na ukipata loss ina maana inaandikwa nyuma ya point. Kwa hiyo ile loss inatolewa kwenye point zile, ndo unabaki na point zile, point zinazobaki ndo unaambiwa kwamba una point kadhaa, ndo unapewa pesa. Ndio.
Nikushukuru sana. Na maneno gani la kumalizia kwa wapenzi wa pool table, lakini pia wale wanaotamani kujifunza kucheza pool table?
Kiukweli namshukuru Mungu, yani na tunawashukuru pia Simamia TV. Kiukweli kwa wale wacheza pool table kama hili, kikubwa sana mara nyingi huwa sisi tunakuwaga wastaarabu. Huwa haitakiwi ugomvi wala nini. Na
Tofauti na wale wanaocheza kamari kwa kutumia karata na nini.
yani tofauti na wale wanaocheza karata, ile kamari ya karata au kamari ya bonanza ile. Yani nawashauri wale wanaocheza bonanza kidogo wangejifunza kucheza hata pool table, kwa sababu bonanza inawafanya watu wengine wauze mashamba, wauze ng'ombe, mbuzi.
Una kuku nyumbani unauza kwa sababu ya bonanza. Wengine wanauza mashamba kwa sababu ya bonanza. Kwa hiyo ningewashauri kidogo wakiwa na uwezo wa kujifunza pool table, heri wajifunze pool table.
Wakati nakuwa nilikuwa nashuhudia baba zetu, babu zetu wanacheza mchezo mmoja unaitwa bao, mchezo wa kiasili kabisa. Hivi kwa huku Kabanga huu mchezo bado upo kweli?
Au mchezo kwa hapa Kabanga hamna. Kwa sababu nakumbuka siku ambazo mimi kipindi ambacho nilikuwa bado mdogo, hata mchezo wa kamari ya maharage ilikuwepo. Kwa hiyo mimi nawashauri wale watu wanaocheza michezo kama hiyo wangeacha. Huwa mchezo wa karata ni mbaya sana. Mchezo wa bonanza ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Kiasi kwamba yani mchezo wa karata, yani hapo unapocheza puru, yani unapoona hata 500 yako imeenda, yani unaona kama vile yani umekunywa kama soda. Yani imeenda kama umekunywa soda yani. Yani ni kitu ambacho kinaonekana ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo wale wanaocheza mchezo wa karata, kamari ya bonanza, yani mchezo mibaya sana, mibaya sana. Inawasababisha watu wafilisike. Kwa hiyo ningewashauri waache. Waache kabisa yani. Hiyo mchezo ni mibaya mno, mno. Kwa hiyo sisi kama sisi tunamshukuru Mungu. Maana mchezo huu mimi kama mimi sinywi pombe, sinywi, yani sifanyi kitu chochote na wala mpaka umri wangu sijawahi kuvuta sigara. Na namshukuru Mungu mpaka leo nilipo. Kwa hiyo naamini wale ambao wanaweza wakawa wanacheza mchezo wa bonanza au wa karata wangeacha wakacheza mchezo hata wa pool table kidogo na ustaarabu, ambao hata mtu mwenye heshima yake anaweza akaja akajiburudisha hapa. Mara nyingi sana kipindi parking yetu iko hapa, wengi hata madereva wazee wazee walikuwa wanakuja wanacheza pool table hapa, wanacheza ruza, hiyo haina hela. Kiasi kwamba wewe ukiona umeshindwa na mwenzako unalipa 250. Yaani hapo umeshindwa na mwenzako, ni burudani kama burudani. Kwa hiyo yani wale watu walikuwa na kidogo wanasubiri dokumenti zao, wanacheza puru. Wanapocheza puru wakimaliza wando wakipata dokumenti zao zikiwa tayari wanaondoka.
Yaani badala ya kunywa pombe wanacheza pool.
Yes.
Okay, mimi nikushukuru sana Bwana Emily kwa kupokea ushindi huo kutoka Simamia TV, na sisi tutakuwa karibu na nyinyi kwa sababu tunaamini nyinyi, bila nyinyi sisi hatuwezi kuwepo.
Karibuni sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Simamia TV, hivi ndo kama ambavyo umeshuhudia Bwana Emily ameondoka na shilingi 5,000 yake kwa mchezo ambao umemalizika hapa, wakati pia wanaendelea na mchezo mwingine. Lakini pia ni kwamba mchezo huu kama ambavyo umemsikiliza vizuri kabisa Emily amesema ni kwamba ni mchezo wa kistaarabu, ni mchezo ambao pia hawaruhusi kucheza watoto wenye umri chini ya miaka 18. Jina langu mimi ni Uncle G na nyuma ya kamera yuko Mwafrika, na siku ya leo tulikuwa katika eneo la Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania.